Naitwa Asha Hassani King'eng'ena. Siku ya tukio ilitokea majira kama ya saa 11. Nilikuwa nyumbani kwangu, matokeo upepo ulikuwa mkali. Nilikuwa nasema nikae humo ndani, mara tu nikakuta bati limepanda juu likashuka chini, bati zote zikawa zimeshuka chini na tofali zote zikaangukia kitandani. Kuangalia sina sehemu za kukimbia, ikabidi nitoke tu nisimame uwanjani. Kitanda, matandiko, machupa ya udongo, vitu vyote vimeharibika ndani. Kwa hivyo mimi nikabidi na uhai wangu ndio nimetoka.
Wakati wa tukio ulikuwa na nani?
Nilikuwa peke yangu.
Ilikuwa ni mvua ya namna gani, labda ueleze wa Tanzania?
Yaani mvua ilikuwa ni kubwa, lakini sio kusema mvua kubwa sana, ila kasi la upepo lilikuwa kubwa sana. Tena lilikuwa kubwa, hata ile tamaki ya kusema nitoke nikimbilie kwa mwenzangu, yani nilikuwa nimebutwa tu.
Ni vitu gani hasa ambavyo labda kutokana na athari hiyo umepoteza au kuna majeruhi au mwenyewe ulipata changamoto gani?
Kwa majeruhi mwenyewe sina majeruhi kwa kweli, maana nilivyoona tu lile kusi limetoka na bati linanyanyuka kwenda juu, nikatoka nikasimama uwanjani. Kweli niliposimama na bati na tofali zote nikakuta chumba kimoja kimeshuka, ila chumba kingine kile ndikio ukuta wote umeegama umeenda upande.
Mheshimiwa mbunge leo amekuja kuwatembelea na labda anaweza akawapa neno la faraja. Una kipi cha kuzungumza?
Kitu cha kuzungumza, namuomba tu Mwenyezi Mungu na yeye amjalie atusaidie, maana kwa maafa haya kwa kweli hata hivi najitahidi kidogo. Nimeshukuru kuna Wasomalia upande wa kizazi changu wamenitaidi, ndio wameniegesha kidogo kama chumba kimoja, kusema wewe bi mkubwa ubora afadhali ujisaidie hapa kwa maisha ya siku mbili tatu. Kwa kweli namuomba mbunge, tuko chini ya miguu yake, aniongoze, anishike, anisaidie.
Mimi na mke na familia nasomesha, ila mimi nakaa Iringa. Baada ya kupiga simu ambia mbunge na kwa mimi juzi kutoka hiyo nikaja hapo. Kwa hiyo hapa nimekuja hapo kwa dadangu mlemavu, kuna nyumba yake miezi hapa. Ile nyumba vyumba vitatu. Kwa hiyo tumiegesha tu bati na maana. Kwa hiyo nyumba baada kufika upepo bati ikatoa bati zote ikatupia pembeni. Kwa hiyo wananchi wenye huruma, wenye roho nzuri, majirani, marafiki, wamtusaidia basi ipate tumerudishia. Ila kwa baadhi ya vitu mle ndani vimeathirika, kama posho, unga. Ndio hilo tu basi.
Na baada ya tukio hilo sasa, taratibu gani kwanza mlifuata kabla ya mbunge kufika hapa?
Baada ya tukio hilo taratibu ilifuata, mwenyekiti wetu wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji akasema bwana itatokea la mgambo. Ama jana bwana Alao aliamua kupiga la mgambo leo ndio mbunge amekuja, ndio anakuja hapo na Mavimba. Kwa hiyo walioathirika ndio hapo ndio tukue kwamba kwa mimi hapa mimi sio mimi nyumba kwa nyumba dadangu mlemavu, ile nyumba nijenga mimi hapa. Kwa hata hivi dadangu mlemavu nao anakuja, ajiwezi hata miguu ya mtoto mmoja wa kiume, mimi ndio ninamsomesha.
Yeye lolote kwa mbunge Salim Alaudin Hasham, namna ambavyo hivi anajitoa kwenye jamii, lolote unaweza kulizungumzia kama mwananchi mkazi wa hapa?
Kwa wale yote mimi nampongeza sana mheshimiwa mbunge. Na hii sababu navijua mimi kwa mifikiri yangu, mimi akili yangu, bongo wangu na mawazo yangu mimi. Mbunge asingekuja hapa Mavimba kwa fariji walioathirika. Na hisi kampani kubwa imetoka kwa bwana mheshimiwa huyu diwani alipita nani Msalamu. Na hisi Msalamu katoa maagizo kwa mbunge, ndio maana mbunge achukua jukumu hili kuja kuona wananchi wake na kuja kuwapa pongezi na kuwapa kidogo msaada chochote kitu. Hiyo masika sasa hizi hapa hali ngumu. Unashangaa mtu nyumba imeathiriwa na upepo, mtu asiyoshangaa mtu unga, mahindi yameharibika, mpunga umeharibika. Sasa hizi miraba.
Saa 2 ya usiku. Ulivyotokea upepo na mvua kubwa, kulikuwa na nyumba zaidi ya 100 ambazo miongoni mwa hizo nyumba zingine ziliezuliwa mapaa, lakini pia zingine zilibomoka kabisa na matofali yote. Miongoni mwa hizo nyumba kuna zingine zilikuwa za miti, zingine zilikuwa za tofali. Lakini pia tunashukuru kupitia hizo mvua, baada ya wananchi kwa ujumla kupata elimu kwamba mwaka huu kutakuwa na mvua kubwa na upepo mkubwa, kwamba wananchi baada ya kuwa na uelewa huu kidogo, tunashukuru Mungu kwamba madhara yaliyotokea kwa binadamu ni machache. Watu wachache ambao wenyewe wameumia, ambao wamedondokewa na matofali, wengine wamedondokewa na mabati, lakini hakukuwa na watu wengi sana ambao walioumia. Kwa hiyo kupitia hilo sasa tunashukuru pia baada ya tarehe 31 kutokea hivyo, tarehe 1 Namshukuru Mheshimiwa mbunge, alimtuma katibu wake ambao wa mbunge Mheshimiwa Kanefuka, alikuja, alitembelea baadhi ya hizo nyumba, lakini pia alituambia baada ya siku mbili tatu atapita Mheshimiwa mbunge Alaudini Hasham. Tunashukuru leo Mheshimiwa mbunge amepita na amepita nyumba zaidi ya 100 kujionea kile ambacho kilichotokea siku ya tarehe 31. Kupitia hilo sasa tunakuomba Mheshimiwa mbunge, kwa hiyo hali iliyotokea katika kijiji cha Mavimba vitongoji 7, tunaomba ulichokiona, tunaomba kwa wananchi wangu kiwezekana washike mkono kwa kile ambacho ulichokuwa na uwezo nacho. Lakini pia tunashukuru kitu kimoja, kwa sababu ni historia kidogo. Wapo wabunge wengi ambao waliopita kwa umri huu niliokuwa nao leo, na siku za nyuma kulikuwa na upepo kidogo ulitokea pamoja, huu umekuwa mkubwa zaidi, haijaitokea. Ni historia kubwa Mheshimiwa mbunge kupita nyumba hadi nyumba na kujionea na kuahidi kwamba atajaribu kuwashika mkono wale wananchi ambao waliopatwa na dharuba hiyo.